Wa Mungu na kusalimu katika jina la Yesu. Na kwa kweli siku ya leo ninayo furaha sana kukuletea klipu hii mpya ambayo inaongelea Zaburi ya 51, Zaburi ambayo imesheheni maneno mazito sana ambayo ni maombi ya Mfalme Daudi. Na Zaburi hii ya 51 imebeba maombi ya toba. Kwa siku ya leo tutakapokuwa tukipitia, tafadhali uwe makini sana. Lakini si tu kwamba nimeileta Zaburi hii kwa ajili ya maombi, lakini ni sehemu ya mafunzo kwamba muda wowote unaweza kutumia Zaburi kama sehemu ya maombi, kwa sababu Zaburi zimesheheni maneno mazito sana ambayo yanaweza kukusogeza karibu na Mungu. Hii Zaburi ya 51 imebase zaidi kwenye toba, lakini ziko zaburi nyingine nyingi tu ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya maombi yako. Basi tuanze pamoja katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Nioshe kabisa na uovu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, na wewe utanijulisha hekima kwa siri. Ee Bwana, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Haleluya. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, na unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nami nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningetoa. Wewe huridhii sadaka za kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Haleluya! Hiyo ni Zaburi ya 51, Zaburi iliyosheheni mambo makubwa ya kimungu, na siku ya leo tumeisoma na tunaamini kwamba Mungu atatuhudumia kupitia zaburi hii, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi baada ya kupitia zaburi hii, ninaamini kwamba kuna kitu utakuwa umejifunza. Ni maombi yangu uendelee kusoma Zaburi na kuzitumia kwenye maombi yako ya kila siku. Na napomaliza na kutakia baraka za Mungu, lakini nakusihi uendelee kusubscribe kwenye chaneli yetu ili usipitwe na video ambazo tunaendelea kuziandaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue na uwe na siku njema. Amen.